Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Na ikiwa ni miongoni mwa miezi ya mwisho mwisho kwenda kuagana na mwaka wetu huu wa 2023. Zimebaki kama miezi mitatu tuende kuagana na 2023. Mimi naitwa Kaina, PMTV sisi tunaizungumzia michezo, tunaendelea kuliungurumisha gurudumu la michezo ambapo kila siku tunakuletea zile taarifa mpya za kimichezo ambazo zinajili, na leo nipo na JIMMY KINDOKI miongoni mwa wanachama na mashabiki wa Young Africa kindakindaki, ambaye siku zote tuseme sijui ni miongoni mwa watu ambao wamekunywa maji ya bendera ya Young Africa. Yapi ataenda kuyazungumzia, ambapo stori kubwa ni kuhusiana na ule mnara wa 5G ambapo Young Africa wao wameushindilia katika viwanja vya kandanda hapa nchini kwetu, na kubwa zaidi ni mchezo wao wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ambapo wameweza kuondoka kwa ushindi mnono wa mabao 5-0. Yeye JIMMY KINDOKI aliutazamaje mchezo ule? Lakini tunaenda kuangazia mchezo wao wa kimataifa dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani. Jimmy, mambo vipi?
Naam. Mambo mazuri.
Uko poa?
Niko vizuri.
Leo ni TBT kama tulivyoweza kuzungumzia. Tusiende mbali sana, TBT yako leo kipi ambacho kinaenda kukumbushia?
Mimi nakumbuka hasa, siendi mbali sana lakini kwa sababu national team inaenda Algeria, nakumbuka mambo mengi sana ya kule Algeria. Kuna vitu vingi sana vinanijia kabla ya ule mchezo wetu wa fainali na baada ya ule mchezo wetu wa fainali. Unajua tangu nitoke kule sijawahi kushare hii experience ambayo nimeweza kuipata mpaka nikawa natamani kama inawezekana hii national team ingebeba baadhi ya mashabiki wakaenda nao kule, kwa sababu tulichokiona kule tunajua kabisa shabiki ana nafasi kubwa. Yaani wale jamaa, wale jamaa mashabiki wao ile nchi wako well organized.
Historia mnayo.
Sasa kama hawana disturbance ya aina yoyote wakaconcentrate kwenye mechi, maana wanazidi kwenda kuiongezea ugumu mechi yetu ya Stars. Kwa hiyo lazima kuwe na watu wa kuwa disturb. Sababu sisi pia tuliwa disturb kwa kiasi kikubwa.
Wachezaji 12.
Ndio maana unaona tukapata yale matokeo, tukaweza kushinda kwenye ile pitch ya kwao pale ambapo ni ngumu sana timu kupata matokeo.
Kumbe ulikuwa mchango wa mashabiki yule.
Lazima, yani hiyo ilikuwa hamna namna, kwa sababu wakati wao wanaimba sisi tunanyamaza, wao wakinyamaza sisi tunaimba. Kwa hiyo tukajikuta kwamba sisi tukiimba wao kule kimya wanatushangaa.
Wanawasikilizia nyinyi.
Kwa wao wakatuzidi sehemu moja, wao walijiandaa na mafataki mengi. Si umeelewa?
Ndio, nakumbuka.
Sasa na sisi tushajifunza. Na sisi tunaenda nayo. Kwenye national team wao wakipiga na sisi tunapiga pale. Wakiimba na sisi tunaimba. Wakimaliza tunaimba zetu sisi.
Na ukija
Kwa mwisho wa siku wachezaji pia wanapotuona wanakuwa wanapata nguvu, kwa sababu nakumbuka hata siku ile wachezaji wakati wanaingia uwanjani walikuja pale kwa ajili ya kutuongezea hamasa, na wao wakaona da, hao wamefunga safari wamekuja huku, basi lazima tuwapambanie, kuliko wachezaji wakawa wanajiona wanyonge wako peke yao, wakiangalia ule uwanja wote unaongea lugha moja.
kupambana.
Kwa kweli mechi inaweza ikawa ngumu.
Na ukija ukiangazia huu mchezo pia ni wa muhimu sana kwa Taifa Stars.
Yeah, na mchezo ni wa muhimu sana kwa sababu tunahitaji sare au tuweze kushinda, na wenzetu wale hawanaga ushemeji kwamba kwa sababu wamevuka basi wakuachie upite kirahisi rahisi.
Taifa.
Hapana, watakiwa ukafanye kazi. Sasa ili kwenda kufanya kazi, maana yake ni kwamba lazima ujiandae ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja ndo maana yake kwamba lazima uwe na watu wa kuku back up, kukupa support. Kinyume na hapo basi itahitaji tu uzoefu wa wachezaji kwenye kucheza mechi kubwa, lakini mbinu za mwalimu, kikubwa watu waende wakajitoe. Basi.
Jimmy, umenikumbushia kitu cha muhimu, maana hiki nilikuwa nataka tuzungumze baadaye zaidi. Ile umegusia issue ya Stars. Tumeona kikosi tayari kimeshatangazwa. Adel Amrouche, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, amekitangaza kikosi mpya, na kuna baadhi ya wachezaji wameitwa ambao walikuwa hawajaitwa na kuna wengine wamepunguzwa katika kikosi. Tumemwona John Raphael Bocco, tumemwona Kennedy Juma wameitwa katika kikosi. Clement Mzize wameitwa. Naweza kusema hii ni mara yao ya kwanza ama ni kurejea kwa John Raphael Bocco katika nani, Jonas Mkude nilikuwa namaanisha kurejea katika kikosi cha Taifa Stars. Kwa upande wenu mmepokeaje hiki kikosi kipya cha Adel Amrouche?
Kikosi ni kizuri. Ukitazama timu ambazo zimecontribute national team ni timu ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri, na hao wachezaji walioitwa kwenye ngazi za vilabu vyao wapo ambao wanafanya vizuri sana na wapo ambao wanafanya vizuri kulingana na mifumo ya mwalimu, lakini vile vile kuna wamevisaidia vilabu. Mfano mtu kama Jonas Gerard Mkude ni kama amezaliwa upya, kwa sababu ujue Mkude ni asili yake. Unaona wakina Ronaldinho, Gaucho, unaona wakina Messi, sio wakina Cristiano, wakina Messi, alafu unamuona wakina Ajibu, ni wachezaji ambao wao wana vipaji. Kinachohitajika ni kupewa nafasi na jitihada, si umeelewa? Na mpira hauwezi kushuka kwake, labda yeye mwenyewe amue kustaafu, si umeelewa? Au mtu kama Messi huyo Mkude, kwa hiyo akiamua akistaafu ndo mpira wake unakuwa umeisha hapo. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na yuko kwenye timu nyingine alikuwa hapati nafasi, kwa hiyo watu waliamini kama uwezo wake umeshuka. Kaja huku namna anavyo perform kwenye namba ile anayocheza, manake ukimtumia kama backup anakusaidia, ukimtumia kama first 11 anaweza kukusaidia. Na uzuri ni kwamba Mkude naye pia ana tenki lake, ana dakika zake ambazo ukimpa dakika 50 anaweza akakupa. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kwenda kucheza. Ukiacha huyo mtu kama John Raphael Bocco, kulingana na match approach ya ule mchezo, aina ya timu tunaenda kucheza nayo, safu yake ya ulinzi jinsi ilivyo, ina wachezaji wengi height yao ni kubwa, ni warefu. Hasa kama unaenda kucheza kwenye wachezaji ambao height ni warefu, lazima uwe na striker ambao pia wana height, kwa sababu mipira ya juu wawe pia na wao wanaweza kugombea. Isiwe kila mkipiga mipira ya juu wanawahi mabeki wana clear. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mtu wa kuwa disturb au kufunga kwa kutumia mipira ya juu, kwa sababu naamini mechi hiyo haitakuwa na nafasi nyingi kwenye maamuzi ya mipira ya chini, kwa sababu wenzetu kwenye mipira ya chini wako vizuri zaidi. Kwa hiyo manake sisi nafasi yetu ni juu, na juu ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, si umeelewa? Kwa hiyo ukimchukua Bocco na Mzize, height zao bado zinampa nafasi mwalimu wa kuweza kufanyaje, kuwaita kwenye national team. Lakini numbers, angalia strikers wanaocheza Tanzania kwa msimu ulioisha, na nani ana namba ya Mzize na nani ana namba ya John Bocco? Kwa hiyo unajikuta kwamba wana numbers nzuri za kuitwa kwenye hizo nafasi. Lakini ukiangalia Yanga imecontribute wachezaji wengi, ni kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Wachezaji wengi wanaocheza kwenye timu ya Yanga ni wengi waliocheza fainali, na tunaenda Algeria, wame experience vya kutosha kule kwenye ile mechi. Kwa hiyo wana kila sababu ya kwenda, wakienda wanakuwa sio wageni. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi watu wanapiga tu kelele kwa sababu hawajui mpira wa miguu. Wanalazimisha Zimbwe sijui na nani na nani Shabalala wawepo. Sio lazima, kwa sababu kwanza hao lazima tukubali kwamba nafasi yao sasa hivi haipo kwenye national team. Walikuwa na nafasi, hizi nafasi za watu wengine. Huyo Dickson Job hata akicheza Yanga tunaona alikuwa anatumika nafasi ya pembeni. Kwa hata kwenye national team anaweza akatumika pia nafasi ya pembeni. Ni kwa sababu pia hata ile mechi na ule uwanja anaujua, si umeelewa? Na alicheza. Kwa hiyo maana yake anapelekwa mtu ambaye aende kujifunza namna ya kucheza mechi inayohitaji maamuzi. Anaenda kucheza kwa sababu ana uzoefu huo. Au wengine tushawatumia vya kutosha, sasa hivi uwezo wao umeshuka. Hata ukiangalia kwenye ngazi ya klabu wanaocheza ndio nafasi ambazo zinazalisha magoli mengi. Sasa hivi unaona wenzetu hawana clean sheets. Wakicheza nao wanafungwa, wakishinda nao wanafungwa. Wameenda kule Morogoro wamefungwa, nao wanafungwa. Kwa beki zao wakina Zimbwe wakipanda juu wanakuwa wanachelewa kurudi. Sasa Waarabu sifa yao wana wings ambao zinakimbia sana. Sasa kama umeenda kupiga cross kule unasubiria kushangiliwa, ukija kugeuka huku
Si wanasema mlinzi wao beki Henock Inonga.
nani? Nakueleza hivi, ukishaona kwamba una injury ndio maana wakaleta mbadala wake, kwa sababu tunaamini kwenye nafasi za ulinzi sio nafasi za kubadili mara kwa mara. Kwa hiyo maanake lazima uwe na wachezaji ambao wana sifa zinazofanana. Kwa hiyo kama huyu yuko injured, maanake kuna na mtu mwingine akicheza pale, lazima tuone pia na yeye uwezo wake. Lakini sasa mwisho wa siku ndio hivyo, kama we beki za kushoto hazipo, maanake tayari je mmeshapungua, mmekuwa wachache nyuma. Kwa hiyo mnaweza mkaruhusu goli muda wowote, yani nyinyi hampo salama. Sasa sisi hatutaki national team ambayo itaruhusu magoli kwa mechi hii inayokuja. Sasa tunahitaji sare. Sasa sare unaruhusu vipi ufungwe? Wewe utapata wapi hilo goli? Umeelewa sio? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana tunasema ni lazima wale wawapishe wenzao waweze kwenda kucheza, na wao wametumika sana kwenye national team, wameshanyonywa damu vya kutosha, wapumzike, ni muda wao wa kupumzika. Umeelewa? Yaani ingekuwa ni tairi basi saizi ipo kipara.
Ishaisha na ile
Kashata zimeisha, iko kipara. Ndio yani muda wao wa kucheza national team umefika mwisho. Mpira wa miguu sio siasa, mpira wa miguu watu wakacheze wakuone. Sasa tushawaona kwenye mechi nyingi, ubunifu kama ubunifu umeshafika mwisho, na ndio maana unaona kwenye hii nafasi wanazocheza kwenye ngazi ya klabu ni kwa sababu hawajapata watu wenye ushindani zaidi, lakini wangepata watu wenye ushindani kwenye zile nafasi wasingepata namba. Imagine leo unaona hata kwenye, kwa mfano kama mchukue Yao unampeleka pale Simba, Wote wale wanakaa benchi. Yao wanaweza kucheza nafasi zote mbili kwa wakati mmoja. Yaani akacheza huku akaclear, anarudi tena huku ana clear.
Kati ya Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Sasa ni mchezaji ambaye ana energy kubwa. Ana passion na mpira, anajitunza, ana nidhamu, ana speed, ana nguvu, ana akili.
Mapema yao.
Artwork yake ni kubwa. Ana uwezo wa kucheza nafasi zote hizo mbili kwa wakati mmoja. Sasa mchezaji kama yule akija kwenye nafasi yako, hata wewe ukikaa nje unasema nimekaa nje kwa sababu ya ubora, sio kuonewa. Umeelewa? Sasa wale wanacheza kwa sababu hawana mchezaji kama Yao Kouassi kwenye timu yao, ila wakimpata wale hawachezi, kwa hamtazungumza tena. Umeelewa? Hamtawazungumza tena kwa sababu hawatakuwa wanacheza.
Wanastahili.
Sasa hizi mnawazungumza sababu mnaona kule wanacheza.
Kwa kiwango cha Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kwako wewe unasema hakifai hata kutumikia ile klabu yao ya Simba Sports Club. Na vipi kuhusiana na tumeona wengine wamepunguzwa, Faisal Salum safari hii hatujaweza kumuona. Tumemwona Anko Mudathir Yahya yupo ndani. Kama ulivyoweza kusema, Young Africa ni miongoni mwa timu ambazo zimeingiza wachezaji wengi zaidi. Vipi kuhusiana na hii namba ya Faisal Salum? Je, ni wakati sahihi wa Adel kumpunguza Faisal katika mchezo muhimu kama huu?
Fei anacheza kiungo. Angalia viungo waliopelekwa pale. Wote namba zao zinazungumza. Kupata nafasi ya kucheza muda mrefu kwenye vilabu, kuvipa mafanikio vilabu, uwezo wa kumaintain matokeo wao wakiwa ndani ya mchezo, uwezo wa kufanikisha timu kushinda wakiwa ndani ya mchezo. Umeelewa? Sasa game time ya Faisal ni ndogo. Timu yenyewe alienda kucheza matokeo na yenyewe inasuasua. Kwa hiyo manake tukireti in general unakuta kwamba yeye mwenyewe uwezo wa kuisaidia timu bado, yani bado hajafikia uwezo wa kuisaidia timu. Bado hana uhakika zaidi wa kucheza mpira pale kwa sababu namba yake ina challenge kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi lazima tukubali kwamba labda huenda hajapata matches nyingi, lakini uwezo wake umedrop. Sasa kama uwezo umedrop, hii ni national team, haina muda mwingi wa kuweza kukutengeneza wewe. Ina muda mchache sana wa kukupeleka kambini na mwalimu kuingiza mifumo yake ikakubali ucheze mpira. Sasa kama hivyo, kama wewe unahitaji muda ili uweze kucheza, manake bado kwa kipindi hiki hawezi kuitwa kwenye national team. Huenda anaweza kaitwa kwenye national team zinazokuja, lakini kwa hii hawezi kutokana na namba zake zinakataa. Hatuiti kwa sababu ya jina lako liliwahi kuwa kubwa. Tunaita kwa sababu ya namba ya sasa, current performance ya sasa ikoje. Amecheza against Yanga, amezidiwa kwenye eneo la katikati. Mmeona kule FA mechi ya Ngao ya Jamii ilivyochezwa. Alizidiwa eneo la katikati, akaondolewa, timu inafungwa goli 2, umeelewa, naye mwenyewe yumo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa ni kwamba bado ana nafasi ya kujirekebisha, lakini kwa sasa uwezo wake lazima akubali na yeye umepungua kidogo. Lakini ndio hiyo tunasema wakati mwingine sio kila klabu inaweza ikapandisha uwezo wako. Kuna vilabu vingine unaweza ukaenda wewe ndio ukawa tegemezi. Kwa mfano kama Cristiano Ronaldo aliwahi kucheza Manchester United, aliikuta Manchester United na wachezaji wengi bora. Alivyoondoka, alivyorudi, akakuta Manchester United haina wachezaji wengi bora, haina kocha mzuri. Yeye sasa ndo akawa tegemezi. Kilichotokea nadhani wenyewe mnaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu vinategemeana. Lazima kuwe umezungukwa na wachezaji wazuri, lazima uwe na mwalimu mzuri, upate matokeo, ndo na wewe pia unapata ile momentum ya kuweza kucheza mpira. Sasa timu anaochezea ndo hivyo, matokeo yenyewe unaona inasuasua, imeondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Mwalimu anakuhitaji kwa namba zipi? Kwa hiyo hatuweki ushabiki kwenye national team, hatuweki siasa. Tuiache timu iliyochaguliwa iende kacheze mpira.
Sasa Jimmy, wewe kwa hapo mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki kikosi kipya cha Taifa Stars? Wewe una mtazamo gani na kikosi hiki, na hasa ukiangalia mchezo ambao upo usoni kwa sasa hivi dhidi ya Algeria, unaionaje timu ya taifa?
Naiona ni kikosi kizuri, kimechaguliwa kimkakati na kimefocus zaidi hii mechi iliyokuwepo mbele yetu, na wachezaji waliochaguliwa wengi, wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi kubwa na kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka, ila kuna baadhi ya wachezaji ningewaona ningepata mashaka. Na wasikia watu sijui walikuwa wanapiga kelele aitwe huyu golikipa nani, Salim, Salim.
Ali Salim wanasema
Sasa unamuita golikipa kwa fluku ya mechi mbili kwa kudaka penati.
kwa Ali Salim hafai kudakia timu ya taifa,
Muda wake haujafika. Hata Mzize alikuwa hayupo timu ya taifa na anafunga, muda wake haukufika.
ila kiwango chake
Kiwango chake wanakireti, unaruhusu goli, timu yao inacheza na yenyewe inafungwa, unaruhusu magoli bado.
wanaangalia performance hata
Kuna wenzio wanacheza, timu inaisha, mechi inaisha, wana clean sheet, au tuwasemeje? Umeelewa? Sasa yule golikipa ambaye amevuma kwenye mechi za penati, sasa hii si mechi ya penati, hii ni mechi ya maamuzi.
Kwa hiyo Ally Salim hafai huko.
Sio, sijasema hafai, muda wake haujafika. Sasa wasilazimishe huyu naye acheze. Wasubiri muda wake utafika, atacheza, lakini lazima aoneshe kwamba yeye sio kwamba amebahatisha, kwamba ana uwezo, tumuone kwenye mechi zingine, aisaidie timu yake. Sasa timu ina goli 6, ishafungwa goli 2, tayari aggregate goli 4. Nani hapo goal difference ni 4. Umeelewa? Sasa unajiuliza kabisa huyu akienda kule maana yake anaweza karuhusu na magoli yanayofungwa, uje magoli kweli? Kapigwa goli na wale Singida, umelisahau eh? Hebu tuache, lakini kwamba uhalisia ndio huo. Tusilazimishe wachezaji, ndio hiyo tunasema kwamba ningeshangaa kwa kipindi hiki, yani anaitwa kwa sifa ipi? Lakini hao walioitwa, magolikipa walioitwa wana sifa, wana uzoefu wa muda mrefu, sio wageni. Metacha hata mazoezi anayopata, timu aliyokuwepo ina momentum nzuri, ameenda kule finali, ameona atmosphere, anajua dressing room ikoje, hasa inapofika kwenye mechi hizi zenye kuhitaji maamuzi, si umeelewa? Lakini vile vile ukimwangalia Beno Kakolanya yupo muda mrefu. Kwa hiyo ni magolikipa ambao ukimweka golini amekamilika. Yes.
Hayo ni ya JIMMY KINDOKI ameyazungumza kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars ambacho mwalimu mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Adel Amrouche ameweza kukitangaza kikosi hiko, ambapo ametangaza nafasi za magolikipa. Yeye amesema angeshangaa kumuona Ally Salim kama angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wangehusishwa.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.